Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania na kuletea Mbiu ya Kusini, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na idara ya watoto Union Mission ya Kusini mwa Tanzania
Imehitimisha mkutano wa Injili kwa watoto.
huku ukirushwa kupitia Hope Channel Tanzania pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC imehitimisha kikao cha kamati kuu. Katika habari za kimataifa, Hope Channel International kwa kushirikiana na Adventist World Radio imezindua teknolojia ya kisasa inayobadilisha jinsi video za kiinjilisti zinavyotafsiriwa. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kizota ya jijini Dodoma yawabariki wengi kupitia nyimbo. Naam, hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Mimi ni Mbonea Daniel. Idara ya watoto Union Mission ya Kusini mwa Tanzania
Imehitimisha mkutano wa Injili kwa watoto.
huku ukirushwa kupitia Hope Channel Tanzania pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
My name is Nilde Aitin, and I'm here representing the General Conference of Seventh-day Adventists at the World Church Headquarters. And I'm very happy with the event that has been organized, with the response of our church members, with the response of our children, with the response of our leaders. It's very inspiring to see how everyone has come together to value children, to give them opportunities to use their gifts. And we are blessed for this event.
Kwa majina naitwa Debbie Maloba na mimi ni mkurugenzi wa idara ya wamama na watoto katika division yetu East Central Africa inayo na makao makuu pale Nairobi, Kenya. Kweli nimefurahi kwa kuhudhuria katika mkutano huu wa kwanza kwa namna yake. Njozi yetu ilikuwa tusaidie wazazi wasaidie watoto wao kwa wafuasi wa Yesu Kristo, kwa sababu hii ndio kazi Yesu aliwapa wazazi. Wazazi walisahau. Tulikuwa tukiitia programu nyingi kuhusu tu watu wazima, lakini mkutano huu Ukonga, mimi kwanza umenisaidia kabisa, umenirudisha kwa Yesu. Wazazi walioleta watoto wao, naamini ya kama nao wamefurahi. Tunamshukuru Mungu kwa uongozi wa union yetu ya Southern Tanzania na kwa conference yetu hii, na hasa zaidi kanisa iliyokubali tuje na watoto. Watoto walikuja kuonyesha vipaji vyao, choirs waliimba. Watoto wanapoimba unaona kabisa wao wanatumiwa na Yesu Kristo.
Ninaitwa Priska Jeje, ni mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake na watoto katika Union ya Kusini mwa Tanzania. Leo ninayo furaha kubwa sana ikiwa ni hitimisho ya wiki ya mavuno kwa ajili ya uinjilisti kwa watoto. Mahubiri haya yametujia ikiwa ni njozi katika zoezi zima la kuwafanya watoto kuwa wanafunzi hai wa Yesu. Kila mwanafunzi wa Yesu ana majukumu matatu. Jambo la kwanza ni kumfahamu Yesu na kuwa rafiki yake wa karibu. Jambo la pili ni kumjua Mungu kwa kupitia neno lake, maana yake kwa kulijua neno la Mungu. Lakini jambo la tatu ni kuambia wengine tumaini alilonalo kutokana na urafiki wake na Yesu, lakini na kumjua Yesu kwa kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo mikutano hii imekuja kama njozi ya kutimiza sehemu ya tatu ya wanafunzi wa Yesu, kumshirikisha mtoto kuambia watoto wengine na dunia tumaini alilonalo katika Yesu.
Kwa majina naitwa Kelvin Samson, natokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kipunguni, na nimejisikia furaha sana kushiriki kama mmoja wa wahubiri hapa mbele, na nimefurahi sana.
Na napenda kuwashukuru wote tuliokuwa tukishirikiana nao pale mbele kwa ajili ya kuwasilisha neno la Mungu. Na pia wito wangu kwa watoto wenzangu ni kwamba tujaribu kuinua vipaji vyetu katika kutangaza neno la Mungu, maana huo ndio wito kutoka kwa Bwana Yesu Kristo kwamba sisi watoto tuenende ulimwenguni mote na kwa ajili ya kutangaza Injili.
Mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni ili kupata taarifa zaidi, lakini pia kutoa maoni katika akaunti zetu zinazoonekana hapo kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari mtazamaji, na hivi sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia kwenye dawati letu la habari juma hili. Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC yahitimisha kikao cha kamati kuu. Mtambo Mgereza ana taarifa zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, katibu mkuu wa Union ya Kusini mwa Tanzania Mchungaji Jeremia Izungo amesema viongozi wamefanya kazi kubwa ya kuongeza makanisa, makundi na washiriki, huku akitoa pongezi za dhati kwa ujenzi wa ofisi unaoendelea vizuri na kuwashukuru waliotoa sadaka zao.
Ninapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni. Ilikuwa ni siku maalum ya kuwa na kamati kuu ya Southern East South Tanzania Conference. Tumekuwa na kikao kizuri cha kuangalia kilichofanyika katika mwaka uliopita na kikao ambacho kilipitisha maazimio muhimu ya kutenda katika mwaka mwingine. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya taarifa ambazo zimetolewa ambazo zilionyesha utekelezaji mzuri wa majukumu mbalimbali kwa kipindi cha mwaka mmoja. Viongozi na wakurugenzi mfanye kazi kubwa mwaka huu kuongeza washiriki, kuongeza makanisa, kuongeza makundi, na hivi jina la Bwana lipate kushukuriwa sana. Jambo la pekee ni ujenzi wa hili jengo kubwa la ofisi ambalo linaendelea vizuri. Nipende kumshukuru sana Mungu kwa ajili yako ndugu mtazamaji na msikilizaji na wote ambao wamehusika katika kupanga bajeti zenu, kutoa zaka na sadaka, kuchangia ujenzi huu hadi hapo ulipofikia. Bwana bariki sana. Kitu kimoja ambacho nacho imani kubwa nayo ni kwamba hii ni kazi ya Mungu, na daima Mungu akianza kazi huwa anaimaliza.
Kwa jina naitwa Mchungaji Amon January Sikazwe, ni mwenyekiti wa jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, yani SEKI. Mwitikio ni mkubwa sana wa mahudhurio ya wajumbe na tumekuwa pamoja, taarifa za kazi za mwaka zimesomwa, wajumbe wamechangia vizuri sana, na tunashukuru sana kwa wajumbe kutoa mawazo mazuri na mashauri mazuri kwa ajili ya ustawi na mafanikio ya kazi ya Mungu katika jimbo letu. Zaidi ya hapo, tumekuwa na viongozi wetu wa Union, Daktari Mchungaji Godwin Lekundayo, Daktari Jeremia Izungo na CPA Wailaha. Tumekuwa nao wametoa mashauri mazuri, lakini pia wameipongeza kamati yetu ya SEKI kwa umoja na ushirikiano, lakini pia kwa kazi ambazo zimefanyika, hata ripoti ya mwazini wetu na ripoti ya katibu, ripoti ya wakurugenzi, kwa kweli wamepongeza kwa namna ambavyo zimekuwa taarifa nzuri za kunenepesha mifupa. Na katika hili basi tumeshauriwa pia kwamba sasa tujipange kwa mwaka mwingine kwa kusonga mbele, kuhakikisha kwamba miradi ambayo imepitishwa iweze kukamilishwa, na tumeahidi ya kwamba tutashirikiana kuhakikisha kwamba miradi yetu inaenda vizuri na inafanikiwa. Endelea kuiombea SEKI, tuendelee kuungana pamoja kwa umoja kwa ajili ya kazi ya Mungu, na hasa juu ya uinjilisti, hasa juu ya uinjilisti ambayo tunasema ya kwamba kila mmoja, kila mshiriki ashiriki, asiwe mtazamaji. Hili ndilo limekaziwa sana pia.
Naye mmoja wa wawakilishi wa kwaya ya kanisa wa Adventista Sabato Ubungo hili iliyohudumu katika kikao hicho ana haya ya kusema.
Ninaitwa Leonard Buse. Kwa kweli tumefurahia kwa kuwepo hapa katika kikao hiki na tumefika hapa tumekuta kuna jengo zuri sana ambalo mimi mwenyewe binafsi nilifika hapa jengo likiwa liko katika hatua za mwanzo kabisa wakichimba mashimo, Lakini leo nimeshangazwa kuona ya kwamba kuna jengo zuri kabisa ambalo limesimama, linakwenda sasa floor ya 3 au ya 4 hivi, na tumefanya hapa kuna ukumbi mzuri. Hakika kazi ya Mungu imesonga mbele na imefika mbali kwa kiasi kikubwa. Na hivi nipende kuchukua nafasi hii kuwaalika washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato mahali mahali mliko katika makanisa yenu mahalia katika conference yetu ya SEC, tuweze kuendelea kuchangia katika ujenzi huu wa ofisi zetu nzuri ili Mungu akapate kutukuzwa katika maeneo haya. Na vile vile tunamwombea kazi nzuri mchungaji Sikazwe ili aweze kuendelea na kazi hii nzuri, aweze kusimamia kazi hii nzuri, kwa sababu ndiye ambaye tumemweka mbele akituongoza katika kazi ya Mungu.
Nikiripoti kutokea makao makuu ya ofisi za Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEKI, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania linatarajia kufungua chuo cha kati kiitwacho Dodoma Adventist Polytechnical College. Tupate taarifa zaidi. Mkurugenzi wa elimu Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ameeleza mafanikio pamoja na ongezeko la wanafunzi katika shule za kanisa, huku akitoa ufafanuzi mpango wa uzinduzi wa chuo cha Dodoma Adventist Polytechnical College.
Mwaka jana tulifunga na wanafunzi 5,503 na mwaka huu tumefunga na wanafunzi 5,714. Kwa hiyo idadi hii ni kubwa sana, ongezeko la wanafunzi zaidi ya 200 kwa mwaka huu, hali inayotutia moyo kwamba kazi inaendelea kufanyika katika jimbo hili la kusini mwa Tanzania. Sambamba na hiyo, pamoja na shule, lakini tunacho chuo cha Dodoma. Mwaka jana ilikuwa ni katika mawazo kwamba tutaboresha hiki, tutaboresha hiki, tutanunua vifaa vya kufundishia na kujifunzia, lakini mwaka huu tunamshukuru Mungu kwamba ilichokuwa kwamba ni njozi ya kufanya hivyo imetimilika. Madarasa hayo ambayo tunaanza nayo au kozi hizo tatu ambazo tunaanza nazo, ambazo ni kozi moja ni ya kujifunza kutengeneza mabomba inaitwa plumbing, lakini habari ya umeme wa majumbani, lakini ya tatu ni habari ya ushonaji. Madarasa hayo matatu yote yamekamilika, tuna vyeleani zaidi ya 10, lakini pia katika madarasa ya plumbing vifaa vya ufundishaji, mashine zote za kukata na kukunja mabomba tayari ziko tayari, na katika darasa lile la umeme pia vifaa vyote vimeweza kukamilika. Kwa hiyo hapa tulipo tumesha wasilisha ombi letu la kuruhusiwa kuanza au kupewa barua ya kuruhusiwa na watu wa NACTVET kuanza masomo ifikapo Januari. Kwa hiyo ombi langu kwako unayetusikiliza na kututazama ni kwamba endelea kutuombea. Kama itoshi, tarehe 16 mwezi wa 12 mkurugenzi wa elimu kutoka GC au General Conference atakuwa Dodoma. Yeye kazi yake kubwa aliyokuja ni kubariki au kufanya uzinduzi rasmi wa chuo cha ufundi Dodoma kinachoitwa Dodoma Adventist Polytechnic College, ambacho kitazinduliwa rasmi kwa mtazamo wa kanisa. Ikiwa barua kutoka NACTVET itakuwa imefika, basi tutabarikiwa kufanya uzinduzi pia ambao utatangazwa moja kwa moja na cheti kitaonyeshwa.
Yona Mdende ni mkuu wa chuo hicho na hapa anazungumzia uwepo wa chuo hicho.
Tumekuwa na master plan na mambo yote ambayo yatakayofanyika katika chuo kile yameweza kuweka vizuri, na tunatarajia kuweza kuwa na ufunguzi au uzinduzi rasmi tarehe 16 mwezi huu wa 12 ujao, na tunawakaribisha sana wote. Karibuni leo katika maeneo karibu na Dodoma. Karibuni tarehe 16 tutakuwa na ufunguzi rasmi au uzinduzi, wakati taratibu zingine zote zinaendelea kukamilishwa, na tunawakaribisha sana. Ni jambo la pekee kwamba tuweze kuwa na chuo chetu cha Waadventista ambacho kinakusudiwa watu wa aina zote, hata kama ni wachungaji. Paulo alikuwa anashona mahema akaenda kufanya kazi. Kwa hiyo hata wachungaji wale ambao wanapenda kuchukua baadhi ya ufundi wanaweza kusaidia sana katika kuweza kusaidia baadhi ya maeneo ambayo kwamba watakwenda yenye uhitaji wa vile vitu ambavyo wanajifunza.
Wachungaji na wazee wa makanisa watakiwa kuwahimiza waumini kuuliza maswali yanayowatatiza. Mtambo Mngereza ana taarifa zaidi.
Katibu mkuu wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania Mchungaji Kennedy Warumbe ametoa wito Kwa wachungaji na wazee wa makanisa kuhakikisha waumini wanapewa nafasi ya kuuliza maswali yanayowatatiza. Akizungumza katika kufunga juma la uamsho katika kanisa la Adventista Sabato Kwembe, aliwasihi viongozi wa kanisa kusimamia mawasiliano ya wazi ili kuimarisha imani na mafanikio ya kiroho.
Tumeshughulika sana na kuwatia washiriki moyo kwamba wanaweza wakafanya uamsho na matengenezo katika masuala yote ya kiuwakili. Hapo tumewatia moyo kwamba uwakili sio tu katika habari ya zaka na sadaka. Uwakili unashughulika na nyanja zote za maisha, hasa tukitambua nyakati tunazoishi ndani yake. Na tumezungumza na washiriki sana kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 13. Tulikuwa tukiangalia fungu la kwanza mpaka fungu la 4, ndio fungu ambalo tumelisoma wiki nzima. Tulikuwa tuna mtaa mzima wenye makanisa matatu, tukawakumbusha kwamba kila mmoja anapaswa kurudi sasa kukagua maamuzi aliyokwisha kuyachukua. Kama hayo maamuzi yako nje ya neno la Mungu, wanapaswa kuyaacha na kurudi kwenye kufanya maamuzi ambayo yanapatana na neno la Mungu. Na baadaye mchana tumekuwa na kipindi cha maswali na majibu. Kwa kweli tumebarikiwa sana. Maswali yalikuwa ni mengi na ni mazuri. Kwa hiyo tumetiwa moyo sana. Nitoe wito kwa wachungaji na wazee wa kanisa wanaosimamia makanisa. Kuna wakati mwingine tuwache washiriki waulize maswali yao. Yanapokushinda ambayo huyajui, unaweza ukayaweka pending na baadaye ukutafutia majibu yake. Na mimi sijawahi kujua kwamba General Conference wamewahi kupanga ofisi. Ila leo katika maswali nimegundua na nimefurahi sana kwamba washiriki wetu wana maswali mengi ambayo ni mazuri sana, ambayo wakisaidiwa wanapata majibu na wanaendelea kuliamini kanisa lake.
Naye mchungaji wa kanisa la Adventista Sabato Kwembe na washiriki wa kanisa hilo wamesema wamebarikiwa na mafundisho ya mchungaji Kennedy Warumbe.
Mimi ni Matayo Joseph Sungura, mchungaji wa mtaa wa Kwembe. Tumeshuhudia kweli nyingi za thamani ambazo zimegusa mioyo ya washiriki. Wengi wameguswa hasa kwenye ile nyanja ya kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, kwamba tunapita kwenye ulimwengu ambao unatuvuta kufanya mambo mengine kuwa ya kwanza na Mungu kuwa wa pili. Tumeona madhara na hatari ya kumwacha Mungu kuwa wa kwanza. Wengi tumetiwa moyo na neno la Mungu kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, kuwa kipaumbele chetu. Lakini tumekumbushwa ya kwamba sisi ni viumbe, Mungu ni muumbaji na vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana, na kwamba katika hivyo tunapaswa kumtambua yeye ni muumbaji, mkombozi na mmiliki wa vyote.
Kwa majina naitwa Yeremia Ezekiel Chediel. Of course kuna fundisho moja ambalo limenibariki. Watakaoingia mbinguni sio Waadventista wa Sabato bali ni wale waaminifu na wenye akili. Na tulijifunza nyanja nyingi za ibada, na niliguswa na somo moja kwamba pia kwamba wakati mwingi tunamwabudu Mungu kama tunavyohitaji sisi, sio kama Mungu ambavyo anaelekeza katika maandiko. Na hata utoaji wa zaka na sadaka tunatoa kama tunavyohitaji, sio kama Mungu alivyoagiza. Niliguswa na kisa cha Kaini na Habili kwamba Kaini alitoa sadaka za matunda kama yeye alivyohitaji, muone mtazamo wake. Lakini Habili alitoa kulingana na kile Mungu alichoagiza kwamba mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wa mnyama ni wa Mungu. Na hivyo tunapaswa kufanya kile Mungu anachohitaji katika maisha yetu, si kwa matakwa yetu vile tunavyohitaji. Lakini pia nipende kuwatia moyo wale wote ambao wamechaguliwa katika uongozi wa kanisa katika mwaka 2025. Uongozi ndani ya kanisa ni wito. Tusikate tamaa. Katika kazi ya Bwana kuna baraka. Jambo la pekee ambalo naweza kulisema ni moja, kwamba peke yetu hatutaweza. Kama mimi binafsi nimechaguliwa kuwa mzee wa kanisa, kwa nguvu zangu nakiri siwezi, lakini kwa uwezo wa Mungu naamini ya kwamba nitaweza na kusonga mbele, kwa maana Bwana ataniwezesha.
Nikiripoti kutoka kanisa la Adventista Sabato Kwembe, mimi ni Mngereza Mtambo, Channel Tanzania.
Naam, taarifa yake Mtambo Mngereza inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni taarifa ya habari za muziki na maburudisho pamoja na habari za kimataifa. Mimi ni Mbonea Daniel, tafadhali endelea kubaki nasi.
Tumerejea mtazamaji, na kabla ya kusonga mbele, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya watoto Union Mission ya Kusini mwa Tanzania
Imehitimisha mkutano wa Injili kwa watoto.
huku ukirushwa kupitia Hope Channel Tanzania pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC imehitimisha kikao cha kamati kuu. Katika habari za kimataifa, Hope Channel International kwa kushirikiana na Adventist World Radio imezindua teknolojia ya kisasa inayobadilisha jinsi video za kiinjilisti zinavyotafsiriwa. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kizota ya jijini Dodoma yawabariki wengi kupitia nyimbo. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Hope Channel International kwa kushirikiana na Adventist World Radio imezindua teknolojia ya kisasa inayobadilisha jinsi video za kiinjilisti zinavyotafsiriwa. Dr. Ruben ana taarifa zaidi.
In a world of over 7,000 languages and countless cultures, the challenge of reaching every people group.
Katika dunia yenye zaidi ya lugha 7,000 na tamaduni nyingi tofauti, Kanisa la Waadventista wa Sabato linatumia teknolojia bunifu kusambaza ujumbe wa matumaini kwa watu ambao hawajafikiwa. Kwa kushirikiana na Hope Channel International na Adventist World Radio, kanisa limeanzisha zana za kisasa zinazowezesha maudhui ya picha mjongeo kutafsiriwa kwa lugha nyingi huku yakihifadhi uhalisia, hisia na ujumbe wa awali. Teknolojia hii ya hali ya juu hubadilisha picha mjongeo kuwa maandishi yanayoweza kuhaririwa, hivyo kurahisisha mchakato wa kutafsiri na kuingiza sauti mpya kwa lugha nyingine. Mpango huu unalenga kupanua uwezo huu wa lugha zipatazo 100 na kulipa kanisa la ulimwengu zana za kushinda changamoto za lugha na tamaduni katika kushiriki Injili. Tofauti za teknolojia zinazofanana zinazoendeshwa na makampuni binafsi au serikali, ambapo maudhui yanaweza kutafsiriwa na kufanyiwa mabadiliko au kufutwa.
Going to meet a young couple qui est passé d'une absence réelle de croyance en Dieu à une ferme croyance en lui. なった弱い夫婦に会います。انتقل من عدم الإيمان na kuwa na imani thabiti kwake.
Mfumo huu unamilikiwa na kanisa, hivyo kuhakikisha ujumbe wake unabaki na sifa za kweli na halisi. Teknolojia bado inaonekana ikiwa na mchango mkubwa. Viongozi wa kanisa wanasema mafanikio ya kweli yanategemea kujitolea na juhudi zinazoongozwa na Roho Mtakatifu kutoka kwa waumini. Wakiongozwa na agizo la kibiblia katika Mathayo 24:14, kanisa limejikita katika maono yake makuu kufikia watu wapatao bilioni 1 kwa ujumbe wa matumaini. Ubunifu huu unaonyesha jinsi kanisa la Adventista linaendelea kutumia zana za zamani na za kisasa, kuanzia mashine za uchapishaji hadi majukwaa ya kidijitali, kufanikisha utume wa kushiriki Injili ya kila taifa, kabila, lugha, watu na jamaa.
Asante sana Dr. Ruben kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa mtazamaji, tutupie macho katika habari za muziki na maburudisho. Na kwa juma hili tunayo kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Kizota ambao wamekuwa mbaraka kupitia nyimbo, na wiki hii wanakuja na wimbo wao wenye ujumbe unaosema utu wangu. Barikiwa mtazamaji kwa wimbo huo.
Unigeuze nia yangu Bwana, maisha yangu yaliyosalia Bwana na yakutukuze wewe. Niliyoyafanya nyuma yatosha, unigeuze nia yangu Bwana, maisha yangu yaliyosalia Bwana na yakutukuze wewe. Bwana unioshe niwe safi, nami unifanye niwe kamilifu. Roho yangu, nia yangu vikutukuze e Bwana. Unifanye niwe wako hata pale utaporudi. Bwana unioshe niwe safi, nami unifanye niwe kamilifu.
Naam, hongereni sana kwaya ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Kizota kwa huduma mnaoifanya kupitia uimbaji.
Roho yangu, nia yangu vikutukuze e Bwana.
Lakini pia mtazamaji, unaweza kutembelea katika mitandao yao ya kijamii na uweze kupata nyimbo nyingi zaidi ambazo zitakubariki na kukusogeza karibu na Mungu.
Unifanye niwe wako hata pale.
Mpaka hapo mimi nafikia tamati katika taarifa ya habari juma hili na Mbiu ya Kusini. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hii kukufikia, jina langu ni Mbonea Daniel. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutokea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, uwe na jioni njema.